Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna furaha kukutana tena katika Masjid Tauba. Jana tulizungumzia umuhimu wa mwanadamu kutaka tauba, na leo kila siku tutazungumzia juu ya mada hii moja itatutosha, kwa sababu kitu kinachofungamana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Aun bin Abdullah, Aun ni mmoja katika wacha Mungu maarufu sana, alikisema jalisu tawabina. Ikiwa kuna watu wataka ukae nao, basi kaa na watu wanaopenda kutubu, wanaopenda kuleta msamaha, wanaopenda kuomba msamaha. Jalisu tawabina, kaeni sana. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khalitul ulamaa wajalisul alhukamaa, kaeni na wanavyuoni na changamaneni. Yani ukitaka kuchanganyika changanyika na watu, usichanganyike na wajinga, watakuharibia kila mambo. Changanyika na watu wenye hikma. Ukichanganyika na watu wenye hikma utafaidika, lakini ukikaa na wajinga ufaidiki kitu. Kukaa kaa na wasomi wanavyuoni, na wenyewe wana kaida watuambia, yule ambaye hatokufaa wewe, yani hawezi kukunufaisha wewe wakati akinyamaza, hawezi kukunufaisha wewe wakati akizungumza. Sijui mmenifahamu ibara. Yani kuna watu hata akinyamaza kwako ni faida, huyo ndo utafaidika na akizungumza. Yule ambaye akinyamaza kwake si faida kwako wewe, na akizungumza kwake pia hutofaidika. Sasa huyo anatuambia Aun bin Abdullah, jalisu tawabina, kaeni sana na hawa wenye kutubia tubia. Ukiona mtu apenda kutubia sana, mtu apenda kuomba msamaha sana, kae na yeye. Na katika Suratul Kahfi kuna aya inasema wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Semaje ile aya? Wasbir nafsaka, wasbir na subir, tena vumilia. Na nani? Maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Hawawezi watu kawani wao kazi yao wamuomba Mungu asubuhi na jioni wakawa hawajatubia. Inawezekana kweli hiyo? Anayemtaja Mungu asubuhi na jioni ndio huyo anayetubia. Huyo alioambiwa wasbir nafsaka. Kawaida tunatakiwa sisi tukae na mtume au mtume akae na sisi. Sasa ikiwa mtume anaambiwa kaa na hao, mimi na wewe unasubiri useme, lakini kaambiwa mtume. Una akili wewe vipi? Mtume, kuna zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wewe ukitaka kukaa kaa na watu hawa wanaomtaja taja Mungu asubuhi na jioni. Mimi na wewe wataka tukae na nani? Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Tena tazama Qur'ani inatuelezea nini? Yuriduna wajha. Ukishakujua hawa wamekaa hawataki mchele, si kwa ajili ya futari, kwa ajili ya kupata radhi za Mungu tu. Maanake sio kukwambia boss, Leo hakuna kama jana wali, nyie mkuja kutaja Mungu, nyie mmekuja kutafuta wali. Yuriduna waja. Sasa ukipata watu kama hao, Mungu anamwambia Mtume, wala taadu ainaka anhum, usiache macho yako, yani macho yako yasiwakose watu hao, saa zote kuwa na wao. Kwa lugha ya kwetu wakwambia kuwa na wao Bennett, bampa tu bampa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam analazimishwa na Mungu akae na watu hao. Mimi na wewe tunataka vipi tusikae nao watu kama hao? Sasa tunaambiwa kaeni na watu wenye kupenda kutubia. Kwani wana faida gani hawa? Asema fa innahum araqu nnasi quluba, watu wanaopenda kutubia, watu wanaopenda kumtaja Mungu sana, watu wanaopenda kuweka watu karibu na Mungu. Jamani, kumtaja Mungu nini maana ya kumtaja Mungu? Je, kule kusema Allah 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 kwa lugha yoyote, Allah la ilaha illa Allah, au kwa namna nyingine, sitaki niseme namna nionekane mimi napendelea aina fulani. Kule kutaja jina la Mungu, sifa ya Mungu, nini makusudiwa? Wala dhikrullahi akbar, fadhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathira. Manake kuna watu humsikii yeye, humsikii kabisa, na yeye ni mwenye kumtaja Mungu sana, lakini hujamsikia. Na kuna watu wao na kelele haswa saa zote. Makusudiwa ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kumtaja kihali. Ile hali ikighilibu ndo hudhihiri kwenye makali. Kuna watu wanaweza kuwa saa zote unaambiwa wewe haina faida umsifu Mtume swalla sallam, kisha matendo yako tofauti kabisa naye, faida yake ni kuna kama Mtume, kuna moja la Mtume ulifanyalo. Sasa faida gani wewe? Kama mtu ni mfano wa mtu anakuambia bwana, hakuna gari kama Toyota, kisha yeye hana gari hata moja Toyota. Sasa faida yake kujipigia debe hiyo faida gani? Sasa haimaanishi haina faida kwake yeye, lakini haileti natija kwa wengine. Kule wewe kumtaja Mtume swalla sallam, hata kama wewe humfuati, kule kumtaja ni thawabu. Kule wewe kumtaja Mwenyezi Mungu saa zote ni, lakini tunataka natija idhihiri mpaka kwa wengine, kwa kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha ruu dhukira Allah, yule anayemtaja Mungu, wewe ukimwona wewe pia utamtaja Mungu. Yaani kuna mashekhe, kila mmoja anaye shekhe huyo. Sitaki nikwambie ni nani, lakini kuna shekhe wewe ukimwona waona mambo ya Mungu tu. Ni kweli urongo? Kila mmoja anayo. Wewe mchukue mtaka wewe, mimi sitaki kulazimisha. Mbona umesema fulani? Sijasema fulani. Lakini nakwambia wallahi kuna mashekhe ukiwaona, kama ulikuwa umeazimia maasi utarudi nyuma, kama umeazimia mabaya utaleta toba. Haja kwambia lolote, ile umuone tu. Kwa sababu gani? Waona ile jalalullah. Kwa sababu wao saa zote ile hali yao saa zote iko na Mungu, basi mambo ya Mungu yadhihiri kwa wao. Sasa huyu bwana atuambia sisi Aun bin Abdullah, mukikana watu wa kutubia, wanaotubia, wale ambao kwamba wanamuomba msamaha sana. Jana nilizungumza hapa raha ya kumuomba msamaha Mungu. Usimuombe ukikosea, muombe wakati huna makosa. Kwa nini sasa muombe na mimi sina makosa? Kwa sababu Mungu apenda tu kule kuomba msamaha. Sisi nyinyi wa Tanzania, mtu atakwenda dukani, samahani naomba. Kwa nini umemkosea? Umemkosea yule mwenye duka? Pengine hata humjui kamwe, duka mwanzo kusimama au petrol station mwanzo kusimama, samahani naomba mafuta. Samahani, mimi sijakukosea bwana, hujanikosea kaka. Ukienda Kenya ukimwambia mtu samahani, wewe bwana eleza shida yako, samahani samahani, unataka kuomba nini hapa? Hajui kama ule ni ubinadamu, yeye amezoea wewe weka mafuta. Sasa angalia ile lugha, kwa kuwa kila mtu anafurahi unapomwambia samahani naomba, samahani naomba vocha. Si maana kwamba umekwenda mikono mitupu. Pengine wewe omba vocha 1000 na umetoa mwanitaje lile buku, sio ndio hiyo 10,000 ni ngapi? Buku halijafika buku.
Buku ni shilingi ngapi buku? Buku ni ndogo. Kalamu? Hakuna. Msimbazi? Tutaita makorora sasa. Wewe umetoa Msimbazi, wewe unataka kitu cha buku, lakini samahani. Samahani nini? Wewe lete hapa samahani. Si mimi nakupa hela. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda. Ya Rabbi, Allahumma innaka afu. Umefanya nini? Mungu apenda tu akuone wewe mnyonge mbele yake, mdhalilifu mbele yake, umejivunda vunda mbele yake. Una makosa gani? Mimi najivunda vunda tu kwa kuamini mnyonge. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita dua moja akaita sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa'dika wa ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Ya Mtume, umefanya baya gani wewe? Bas huyu ni Mtume, min sharri ma sana'tu. Kisha amwambia abuu laka bi ni'matika alayya wa abuu bi dhanbi, mimi naitarifu, nakubali kwamba wewe umenineemesha na nakubali mimi nimekukosea. Mtume amemkosea nini? Bas kukubali makosa mbele ya Mungu ni starehe. Kukubali makosa mbele ya Mungu ni cheo. Kukubali makosa mbele ya Mungu ni utukufu. Usingojee mpaka ukosee ndugu yangu ndio ukaombe msamaha. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu amesemaje katika hadithi, Mtume swalla sallam amesemaje kutuambia kuhusu Mungu, akwambia ta'arraf ila Allahi fi raha. Usingoje uwe na matatizo ndo Mungu Mungu. Pale uko sawa Mungu Mungu. Mambo yakienda makosa ukisha kusema Mungu, Mungu asema mtu wetu huyo tunaye kila siku, saidia yeye. Wale wafanyabiashara, walillahi almathalul a'la, wale wafanyabiashara wakiingia tu Tanga hapa mwanzo atauliza mkuu wa mkoa, atauliza nani, atamwalika huyu, amwalike huyu, ampelekee fulani mifuko kadhaa, pelekee ule, huona ni kumbe hajui nchambo kile utolewa. Mpaka siku ile kuna lori zimeshikwa mahala, sikia mzee, habari yako nzuri, kuna nini leo? Nasikia kuna msako, kwani iko nini? Hakuna lori zangu. Wapi hapo? Wacha mimi nizungumze na wao. Ile yote kumbe chambo alikuwa ncha leo. Lakini wewe ukingojea ati leo ndo enda kujuana na yeye, siku zote hujuani naye. Mzee, habari yako? Wewe ndo mkubwa hapa, samani, mimi ni mgeni, nimefungua kampuni yangu hapa. Sasa malori yameshikwa na zaza yameshikwa, si uende kotini. Umeona, badala ya mfuko mmoja utatoa lori zimayo. Lakini yule alikuwa amejijulisha kitambo, hutiririsha katiti katiti. Yaani kuna mambo Mwenyezi Mungu ametuwekea ili tujue namna gani tutakiwa twende njia iliyokuwa sawa. Yahi, ajabu, Mwenyezi Mungu pia apenda kuhongwa. Lakini kumhonga Mwenyezi Mungu si madhambi. Mungu hataki si tuhongane, lakini apenda kuhonga. Kivipi? Tofauti ya Mungu na binadamu ni hapa. Binadamu utamuhonga yeye, Mungu humuhongi yeye. Mungu muhonge, kumuhonga Mungu ni kuwasaidia waja wake. Yaani wewe kila ukisaidia waja wake umemhonga nani? Yaani wewe ukiwa wasimama kazi yako kunufaisha waja tu, kuwaelimisha, kuwaondoshea shida, kuwaondolea matatizo, wewe wamuhonga Mungu. Siku ukimwambia ya Rabb, haya na mimi leo matatizo yamenifika mimi, Mwenyezi Mungu asema tatulieni, sababu yeye atatulia matatizo ya waja wangu. Subhanallah. Lakini sisi kinyume, tunataka kuhonga binadamu, usahau kumhonga Mungu. Utamuhonga huyo mwanadamu siku kupata. Unajua viongozi wengi wa kiserikali kule kwetu, mimi sizungumzie huku, hawa huku mashallah hawamo. Ni hateni nirudi kwetu salama. Kule kwetu wewe utakuwa na urafiki na yeye, lakini siku ukipata matatizo hakujui. Hakujui. Ati unajua mambo siku hizi yamekuwa ngumu. Yalianza nini siku hizi akawa ngumu? Nini na yeye pia ataka katika kula, lakini wacha mimi nitazungumza nao vijana. Vijana wamekuwa korofi sana, vijana wabaya. Basi waangalie milioni 3. Yaani yeye hamo awaangalie, waangalie wale. Hizo milioni 3 ukiwapa atatoa laki 3 tu. Zote atazile ation rafiki yako. Hakuna rafiki ambaye ni wa kweli kama kufanya urafiki na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ndugu yangu, mshike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona maajabu.
Shikamana na Mwenyezi Mungu, taaraf ila Allah, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu fi raha, wakati mambo yako yako sawa. Saidia mambo ya Mungu, endeleza mambo ya Mungu, yapende mambo ya Mungu, himiza mambo ya Mungu. Yaarifuka fi shida, wakati wa matatizo utaona watu wanajitolea wao wenyewe kutaka kukusaidia wao wenyewe. Na hii si ya yule shehe, sio chana nayo, huyo atapiga dua moja mbaya. Aliwaambia shekhe, upiga watu dua mbaya nani? Shekhe wa kweli hajui kumwombea mtu dua mbaya. Shekhe akiwa wa kweli dua yake ni Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lam. Kwa sababu ni shekhe wa mtumi, ni shekhe, mwalimu wake ni Mtume swalla sallam, na mtume hajui kumwombea mtu mambo mabaya. Ukimwona shekhe, Mungu sijui Mungu awatoe awakoseshe nguvu za kiume. Sasa kukosa nguvu za kiume utaoa wewe wake zao? Akhi, hakuna haja kuwapizana mabaya. Wewe waapize watu wa ya Rab, Mwenyezi Mungu waongoze. Sahaba siku moja aliibiwa, nafikiri ni Ibn Mas'ud, mwizi sokoni, akamtia mbioni. Alipokuwa hampati jamaa akamwambia, si ungetuambia kama amekuibia? Akamwambia, mimi sikufukuza kwamba nataka nimshike, mimi nimefukuza nataka nimwambie bwana, hicho ulichokitukua nimekuhalalishia. Mimi ile simama simama, hataki yeye, aona mimi labda nataka nipige makonde, lakini nataka kumwambia hicho ulichokitukua mimi nimefanya nini? Nimekuhalalishia, ni halali yako. Akainua mikono, watu haya, sahaba mtume muapiza. Akamwambia, ya Rab, ikiwa huyu ameiba ana shida, mjalie akinai iwe ndio mwisho wake wa kuiba, na ikiwa ameiba hana shida, ya Rabbi usimjalie tena kuiba. Angalia dua hiyo. Wewe inua mikono, mwizi amekuibia, ya Rabbi mpe matende mawili mazito na katikati kuwe na ngoma ya kisawasawa. Si basi misingi miwili tosha, kuwe na taa ya kuning'inia ile makubwa yale. La haula wala quwwata illa billah. Ndio utafaidika nini? Wewe utafaidika nini? Muombe Mungu, Mungu ya Rabbi muongoze awe ndio mwisho wake wa kuiba. Utapata faida yote. Umepunguza wizi, kupunguza, na wewe utapata thawabu. Sasa hakuna kitu kama kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huwezi kuwa wewe ni mtu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama huwa wewe hutubii kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiwa wewe wapenda kutubia kwa Mola wako, Mwenyezi Mungu kujalia ukawa na hali kama hii, fa innahum araqu nnasi quluban, watu wenye kutubia nyoyo zao laini, nyoyo zao yani mtu mwenye kutubia sana, mwenye kupenda sana kutubia, lau kaja akamwambia bosi, pole lakini samahani sana bwana, nasikia uchungu kukwambia, lakini nakuomba nini, samahani sana bwana, usinielewe vibaya ndugu yangu. Wewe aone waona huyu jamaa mimi nikimuelezea atachukua panga atanifanya nini? Atanipiga. Sasa watafuta kila njia, wenda huku ukirudi huku, kumbe siku moja bwana nilikusengenya. Ah, ndugu yangu haina neno, ndio binadamu. Wallahi sina neno, roho safi, nimekusamehe duniani chap chap. Ando pambane na mtu ambaye si katika tawabin. Chenje, ngoja tuonane kiyama, utanitambua mimi nani. Hataki. Kuna watu ya akhi vimeo kweli kweli, wewe piga ua boss, pole. Kamwombe Mungu, usiniombe mimi. Mimi sikusamehe bwana, mimi sijui kusamehe. Boss tafadhali, kwa hisani yako, si kila binadamu mimi sijamkosea mtu. Mdamu, kila binadamu anakosea. Nilikwambia mimi nimemkosea mtu nani? Mimi sijui kumkosea mtu. Utajua nitakwenda kukudai mbele ya Mungu, sikusamehe hata siku moja, ukifa sikusamehe. La haula wala quwwata illa billah. Thumma qasat qulubuhum fahiya kalhijara au ashaddu, kwa sababu majiwe haya jambo, wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Fadhali kuna mawe yatoa maji, kuna nyoyo nyingine hazitoi makheri yoyote. Sasa watu wa tauba atuambia tukae nao kwa sababu fa innahum araqu quluban wa hum ila riqati aqra ala araqu quluban wal mau'izatu. Na dalili nyingine utakao kuwapata watu wa kutubia, mara nyingi ukitaka kujijua wewe wapenda kutubia sana au hupendi, jiangalie katika hapa. Wal mau'izatu ila qulubihim sari'a, yani mawaidha yanaathiri sana ukimwedhea.
Yaani kuna watu we mpe maneno yote, kitoka kwambia shekhe akanena, lakini bado wewe uletwe nani wewe? Sasa nkuletwa Israeli peke yake ndo atakupa mawaidha mazuri. Wewe mawaidha atakao kufaa wewe ni Israeli, hana mwingine. Na Israeli akutukue wewe, si amtukue mwingine. Maana Sayyidina Umar alisema man arada almau'izata falmautu yakfihi, ukiwa wewe kama mawaidha basi hakuna zaidi ya mauti bwana. Yaani mauti si mchezo bwana. Wewe keti pale kaburini ufikirie yule jamaa unavyofunikwa pale. Yaani tani ngapi zile, haswa kama hizi siku za mivua, tani ngapi? Si mchezo baba. Sasa kuna watu wamelala kuanzia siku hiyo. Mtu wewe, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jamanini, ateni matezo, mauti si kitu mchezo. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika mauti ameyasifu tofauti na uhai. Mwenyezi Mungu asema kullu nafsin, kullu nafsin. Ushawahi kuona kullu nafsin dha'iqatul haya? Mungu hajatoa ahadi kwamba wewe utaonja ladha ya maisha. Lakini lazima uonje ladha ya kifo, lazima. Ni tamu ni utungu, wewe ndo watengeneza. Wewe mwenyewe watengeza juisi ya mauti. Juisi ya mauti lazima uinywe, lakini wewe umewekewa hii tamu, hii utungu. Tia wewe mwenyewe, chagua wataka lipi. Ukifanya mazuri umeyafanya mauti yako yawe mazuri, ukifanya mabaya testi yake utakwenda kuonja mabaya. Kullu nafsin lazima dhaiqatu, lazima. Lakini huku kuonja Mungu akakuelezea wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, lengo ni kwamba nyinyi mwende mkalipwe kisawa sawa. Waffa hisabahum fawaffahumullahu hisaba. Wafa ni kutekelea, kutekelea kikwetu yani ni wewe upewe kinachostahiki kile kile, huongezewi hupunguziwi. Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kila mmoja atalipwa kile kinachostahiki. Sasa hakuna kusema saa ingine naweza kumlipa mtu kama muongezea kidogo basi, si ndio? Si ndio? Na mwingine ukasema boss, na huyu ngapi hapo amelipwa ngapi hapo? 100,000. Toa 10,000 hapo. Wewe mwenyewe kuja anakuja saa takazo akapunguziwa, huyu ameongezewa. Kwa Mungu hakuna, hakuna. Vile walivyofanya ni vile vile. Kisha Mwenyezi Mungu akaelezea kwamba hey, nyinyi binadamu mna tabia sana kupeana vyeo, mkamwambia fulani yule fulani amefaulu, fulani yule amepasi, fulani yule ameupanchi. Sijui nyinyi huku msema nini. Sisi kwetu kule mtu alikuwa maskini, mara akapata kazi ghafla ikampa tenda, akachukua na akawa na maji pesa, usema fulani ameupanchi. Huku mnasemaje? Ameupatia, nyingine ametoboa, mwingine amezubua. Zile lugha mzitumiazo. Lakini Mungu asikiliza, asema mkitaka kujua alotoboa, alozubua, ameupatia, ameupanchi, amefaulu, faman zuhziha anin nar, yoyote ikiwa ataishi maisha yake anayoyaishi duniani kaepushwa na mambo ya kufanya ya kumuingiza motoni, wa udkhila aljanna, na akajaliwa duniani aishi mambo ambayo kwamba yatamsababisha yeye aingie peponi, huyo ndo afaa kuambiwa faqad. Haya ndio maelezo ya Mungu, haya ndio maelezo ya Mungu. Usikubali kuambiwa wewe umetoboa na wewe ndio motoni. Kubali kuambiwa wewe umefeli katika maisha maadamu uenda wapi? Peponi. Wallahi, atakaye kwenda peponi naishi popote wewe amefaulu, na wallahi atakaye kwenda motoni naishi maisha yote wewe amefeli. Ana gari humsubiria hapo nje, zile gari za ghali ulimwenguni zote humsubiria yeye. Ana helikopta haswa utamtukua mpeleke atakapo, la kutoka Masjidi Tauba kwenda Masjidi Salam kwa helikopta. Lakini ikiwa hatoingia peponi mefeli. Na ikiwa atatoka hapa mpaka Kichalikani kwa miguu, madamu ataingia peponi huyo amefaulu. Mikiasi usiangalie wewe duniani waishi kwa hali gani, Angalia wewe akhera utakwenda sehemu gani? Mungu ashasema faman zuhziha anin nari, atakaye kuepushwa na moto. Mtu huepushwa vipi na moto? Na mambo ya kukutia motoni. Jiangalie wewe, umedhulumu, umenyang'anya, umepokonya, wasengenya, umechukua haki za watu, una mirathi ya watu umeikalia, una mali ya dhulma ya watu umedhulumu. Ukaangalia ibada waitekeleza itakiwavyo, mke wako anatoka namna itakiwavyo, watoto wako wanaijua dini yao, wanajistiri kisawasawa. Faman zuhziha anin nar, natija yake umeepushwa na moto, kaachwa tu basi, huna mahala pa kwenda. Wa udkhilal, Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin. Omba siku zote Mungu akuepusha na moto. Omba siku zote Mungu akuepusha na moto. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, ikawa natija, ikawa malipo ya yale aliyokuwa akiyafanya duniani ni kuingia peponi. Faqad faz, huyo amefaulu. Kisha akatwambia, hey, nyinyi mnaoishi duniani elewani, wamal hayatu dunya illa mata'un. Hii ndio hakika. Shangaa mtu upigania, yani ngojea mimi niseme, umeona hapo nje kuna boksi nimeleta la toy. Toy mnahitaji huko? Sisi huita videde. Zidede ni zile zitupewa mtoto kutezea, yeye akaona utezea simba, simba utezereka. Siku moja mmoja alimwambia ami yake, ami ukaenda Mombasa nulia na mimi simba, mwambia mimi nikimuona nitakaa. Mateso na simba, ukimwona simba niletee na mimi. Sasa videde ni vile vitu ambavyo kwamba va kutezea mtoto, lakini mtoto mwenyewe huona kama ni kweli. Ukimpa kijigari anaona kama peleka gari, ngala gari langu, zile huitwa videde. Sasa nyinyi watu wazima niwaambie bwana, kuna videde, nyinyi sijui hapa mwavitaje. Hawa nyinyi hamuna videde huku? Ha? Toz. Haya, nikwambia kuna toz. Mtatoka kwenda mkapiganie? Mtatoka mkapiganie? Semeni kweli, mtatoka mkapiganie? Mkitoka mtawahesabu nyinyi nani? Semeni, mkitoka mtawahesabu nyinyi nani? Muna wazimu. Basi wingi wa huishi hapa duniani wana wazimu. Mungu asema wamal hayatu dunia, hii dunia na maisha yake, illa mataul ghurur. Mataul ghurur yani ni starehe ya kudanganya. Ile toys ni kigari kile, utaona kijana ndege yangu hiyo, ndege hiyo, ndege hiyo. Ni kweli ndege kweli ile? Licha kumpeleka kule, hata kumpeleka hapo hapo chumba kwa chumba hakipeleki. Ndio mataul ghurur. Wewe waona ndege, kumbe ndege ya kudanganya. Danganya, sisi kule kwetu sema danganya toto. Ndanganya toto. Mtu amekuletea simu nzuri, akamwambia bwana, hii iPhone 15 lakini ni toy. Shenzi lile limefanya mimi bwege, na mimi mjinga. Sasa afadhali niteka kabambe. Lakini hii ina jina imeandikwa hapa iPhone 15 Pro Max, lakini kisha chini imeandikwa toy. Wenyewe wanaita damo, sijui damo. Ile ya kuchezea tu, haingii laini, haingii wifi, ni kuchezea tu kukuonesha iPhone iko size hii, iko size hii. Utamwonaje mtu huyo kweli akikuletea kitu kama hicho? Sema mfanye mimi taira hivi hivi hivi, yani ananifanya taira hivi hivi, yani mimi naona yule ananithamini yule jamaa, kumbe hana heshima, hana adabu jamaa yani. Lakini tuko wengi sisi twaletewa dunia tukaona tumeletewa kitu cha maana, na mtu akakuletea akhira ukaona huyu Sheikh nini flash na mawaidha ndani na msala kuniletea, ungenitilia bongo flavor, unaita bongo flavor sio? Ungeniletea mabongo flavor hapa. Huko umekuletea mambo ya kukurubisha akhira, unaona kukuletea kitu wataka kule, subhanallah. Lakini kila mmoja huathirika na kile akipendacho. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mtu ana kitu anacho kinamfurahisha. Mtu wa dunia hufurahika na mambo ya dunia, na mtu wa akhira hufurahika na mambo ya akhira. Kuna mtu aweza kumwambia neno zuri tu akakwambia jazakallah khair, Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, Mungu. Na kuna mtu hata ukamwambia neno zuri kiasi gani haujamwambia, shatumwambia neno baya, yeye ndo sasa. Kwa hiyo ni ukipewa mawaidha, mawaidha ni haraka kuingia. Yaani kwa ufupi nikupe mfano, umepewa jarikeni, geleni, nyuma ita geleni, sio galoni au geleni, hivyo hivyo. Si, sasa hivyo hivyo mmetaja mbili, mimi ni galoni ni galeni, zote mbili sawa. Umepewa galoni na maji, kwambia kaitie maji, kazi si kazi. Lakini umepewa galeni tupu, kuitia maji ni haraka au si haraka? Haraka si haraka? Sasa moyo ambao kwamba ni laini ni kama geleni tupu, mawaidha yaingia uwe pao ingia ingia. Lakini moyo ambao kwamba si laini ni kama jerikeni, yaingia maji hutoka, hakuingii kitu, yaona haya siingia, ya hakuna ndani kumejaa maji. Sasa utatiaje maji nayo kumejaa? Toa haya ndo yataingia. Sasa asema alama ya moyo ambao kwamba sisi ukitaka kujua ule moyo ambao kwamba ni mwepesi, ni rahisi kusamehe, ni rahisi kuomba msamaha. Yeye kusamehe alomkosea ni rahisi, na yeye kumwomba msamaha alomkosea pia ni rahisi. Dalili yake kubwa, wal mau'izati ila qulubihim saria, mawaidha kuingia kwenye nyoyo zao haraka. Yani akielewa sasa, shekhe leo pale amenigusa mimi kama alijua bwana, sijui nani kamuelezea kuhusu mimi. Lakini na mwingine kwambia yeye akisikia mawaidha kwambia, mmetamani rafiki yangu aweko. Yani wewe uko sawa, swahaba shuka mbinguni. Yani kuna watu kwenye mawaidha kila lielezwalo, wallahi fulani angekuweko leo ya, na hakika angalia yeye leo angetoka na machozi, manake mawaidha ya leo yamemgusa yeye 100%. Yani wewe ni iyaka ani wasmaa ya jara, haya yako misi yangu. La ilaha illa Allah. Asema wahum ila riqati aqrab, na wao kuwa wepesi, kuwa wepesi, wapesi wa kukubali kuelezwa, wapesi wa kukubali kunasihiwa, wapesi wa kukubali kukosolewa, wapesi wa kukubali kurekebishwa. Yaani kuna watu hawataki kurekebishwa kabisa. Yani afadhali mitume walikikubali kuambiwa, walikikubali kukosolewa mpaka mitume, lakini yeye ajua kukosoa watu tu, hata siku moja hajamwambia. Angalia maswahaba walikisema sawa, ayuhannas qawimuni in wajadtu, niwekeni sawa mkiniona naenda makosa. Hawa ni maswahaba kubwa kubwa. Mimi mkiniona naenda makosa niwekeni, ni binadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliswali akapiga salamu kwenye raka ya ngapi? Raka ya ngapi? Mimi naonesha ishara hapa. Raka na swala ilikuwa ni raka ngapi? Ukipiga raka ya pili salamu umekosa, umepata? Umekosa, umepata? Umekosa. Kuna sahaba alikiitwa Dhulyadaini, maarufu Dhulyadaini, Dhulyadaini, watu wote kumuita Dhulyadaini, Dhulyadaini. Si huku kwetu sangine kuna mtu anayesikia kikono, si ndio? Mwingine akiitwa sijui bichwa, ha? Mwingine aitwa mashikio, yani akiwa na mashikio makubwa au ya kuonekana sana, si ndio namna hiyo? Sisi watu tuna tabia kubandikana majina na masahaba pia namna hiyo. Huyu Dhulyadaini baba Mtume akipiga salamu alimuuliza, ya Rasulullah, akusirati salat am nasita? Hii mpya leo vipi? Swala imepunguzwa au umesahau? Manake swala sitojua raka ngapi? Wewe umepiga salamu kwa raka ngapi? Mbili. Je, hii swala imepunguzwa sasa ni mbili mbili, si nne tena, au umesahau? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea yeye anavyojua, akasema kullu dhalika lam yakun, swala haijapunguzwa kwa maana nimeswali vile vile nne, kwa maana pia sijasahau. Dhulyadaini na yeye haiwezekani, si huyu ni mtume? Basi mwambia basi ya Rasulullah, bal ba'dhu dhalika kad kana, amwambia mtume lazima kuna moja ile umelifanya, haiwezekani bwana, wewe umepiga raka mbili utamwambia swala haikupunguzwa. Mtume akamwambia hey, mimi mtume bwana, Wewe ushindana na mimi? Mimi nimesoma Madina. Soma popote. Sivyo ulivyotufundisha wewe, sivyo. Lazima ukubali tukuelezee, lakini billati hiya ahsan. Mtume swalla sallam kushindana, aliuliza masahaba, ahaqu ma kana Dhul Yadain? Asema Dhul Yadain ni sawa. Masahaba akamwambia naam ya Rasulullah. Wengine wanashindwa na ile heshima, lakini kwa kimaelezo ya Rasulullah, Dhul Yadain maelezo yake ni sawa. Mtume swalla sallam akainuka akaswali tena raka mbili, lakini akasema nirekebisha mimi, kwa sababu yeye ni araqu afida, ni araqu quluban, moyo wake laini, wakubali kuambiwa. Angalia safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa mbele ya masahaba, akaja Myahudi amekaa mbele ya masahaba, akaja Myahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuweka kishali hapa, akiweka saa nyingine kishali. Yule Myahudi akaja akakishika mbele ya masahaba, ya ali Banu Muttalib, yani nyinyi kina Banu Muttalib, nyinyi watu kina bin Muttalib, nyinyi antum mutilun fil wafa, nyinyi mkikopeshwa mwachelewa kufanya nini? Kulipa mbele ya watu. Yani wewe fikiria, wewe uko na watoto wako au uko na wafanyikazi wako, mtu aje akukose heshima hivyo mbele yao, utahisi vipi? Sasa kisha na watoto wako ngangari, wewe mshenzi wewe kushika babetu namna hiyo. Maswahaba wakasimama, ya Rasulullah, da'ni aqta unuqa, acha mimi nimkate shingo huyu Myahudi. Manake kwanza Myahudi, kisha akakosa heshima mbele ya nani? Ya Mtume. Anastahiki kuuawa? Hastahiki? Anastahiki, hastahiki? Maana utasikia watu saa nyingine wakwambia ameona mtu amemtukana shekhe fulani, hastahiki, chambe kweli kweli. Mtume swalla sallam akamwambia la, sifanye hivyo. Huyu anahitaji jambo muhimu kushinda hili. Huyu anahitaji jambo muhimu kushinda hili. Jambo gani? Asema, sikiliza mafundisho Mtume swalla sallam anayatoa hapa. Na wewe mzazi, na wewe kiongozi, na wewe sijui nani, na wewe sijui nani, kama wewe waamini kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, tuamini kwamba kiongozi wetu ni Mtume, ndo tunafai kumuiga. Basi sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam achukua maukifu gani baada ya kukosewa heshima mbele ya maswahaba na maswahaba kutaka kurekebisha lile tatizo. Anamwambia murni, si huyu amekuja akasema ananidai, huyu kadai yeye ananifanya nini? Ananidai, na kwa mimi bado sijaweza kufanya nini? Kumlipa. Na sisi kwa tunachelewa kulipa wakati tukidaiwa. Murni, wewe niamrishe mimi bihusni al-ada, naambie bwana, ya Rasulullah, ukikopeshwa lipa kwa time. Sikia, wamurhu, na muamrishe yeye bihusni talab, na mwambie na wewe bwana, ukimdai mtu njoo kwa njia nzuri, si njoo hiyo. Yani kila mmoja aweke jambo mahali anakuambia kwa Somali kule kwetu bahali yake, kila kitu naweka bahali yake. Wewe mwenye kudaiwa lipa kwa time imefika, mlipe mwenyewe anayekudai. Na wewe mwenye kudai njoo kwa njia nzuri, si ndio uje kwa njia hiyo bana. Sasa kama wewe mdai ndio mshike mashati, kama ulikuwa umemwona njiani si ungemkata makofi bure. Haidaiwi namna hiyo. Lakini Mtume swalla sallam hapa sasa, Mtume akawaambia maswahaba, huyu bado mimi na yeye deni lake kufikia wakati, ni kweli ananidai, lakini bado ila lazima kuna jambo limemfanya akafanya hili. Muulizeni kwa nini afanye hili, na yeye bado siku tatu mimi na yeye ndo tulipane. Ni kweli ananidai, kunidai ni kweli ananidai, lakini mimi na yeye bado siku ngapi? Siku tatu. Lakini kuna lazima ana jambo fulani limemfanya mpaka akaja akafanya haya. Kuna jambo gani? Akaambiwa hatuambie wewe. Kumbe bado siku tatu. Akasema kweli bado siku tatu. Riwaya nyingine yasema kinyume, yasema mimi na yeye tuliagana nyuma siku tatu hakuja huyu, na shahidi yangu ni fulani alipita siku tatu akaniona mimi namsubiria huyu, sehemu tulioagana kumlipa hakuja.
Kwa nini hakuja pale, alikuja hapa? Akasema kweli mimi sikwenda kuchukua, nilikuwa nataka kusudi nije hapa kwa sababu huyu mtume wenu yumo kwenye vitabu vyetu vya Kiyahudi, na kwenye vitabu vyetu kuna sifa kaelezewa, na sifa kadhaa na sifa kadhaa na sifa kadhaa na sifa kadhaa. Mmoja katika sifa ni kwamba ukimkasirisha mbele za watu, yeye uzidi kuwa chini. Sasa nikasema sina sehemu naweza kumkasirisha ila nije mbele yenu nyinyi. Manake unajua waweza kuwa umeniona mimi, waweza ukanikasirisha mimi na wewe tu, nisikasirike. Hakuna neno. Sawa bwana, binadamu wote tukosea. Sawa, kama nimekosea nisamehe bwana, lakini njoo mimi niko darasani kwangu. Wewe shekhe, maneno gani hayo ya kuvuta bangi? Bosi, hebu mwekeni sawa. Mimi kuvuta bangi, basi ngoja uwekwe sawa. Hapo ndipo yatakiwa wewe uonekane ile subra yako mbele za watu. Mtu anakuchamba kweli kweli, wewe msikilize, ukimaliza jazakallahu khair, Mungu akubariki, Mungu akujaze khair. Kumpima mtu usimpime ukiwa wewe na yeye bwana. Watu wengi wakiwa wewe na yeye mawali, lakini ako mbele za watu, shekhe wewe ula mno wewe na yeye, piga tonge kama nini, basi mbele za watu. Sasa nilikuwa nataka nikwambie mimi na wewe tu, tutakujuaje wewe kama kweli ni wali? Sasa akasema mimi ndo kabidi nije kumtesti mtume wenu hapa mbele za watu. Angepaniki huyu, ningejua chembecho lugha kwetu bwege tu huyo, si mkweli huyu, anadanganya watu tu, anataka hela tu, anataka cheo tu. Lakini mimi nanyosha mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawli. Ukimwona mtu yoyote watu wanampigania, jua siri kubwa, baada ya matendo yote mazuri aliyokuwa nayo, lakini siri kubwa moyo wake laini. Na lakini wampigania yeye kama yeye, hana chochote cha kuwapa. Wengine wanapiganiwa, lakini wanapiganiwa kile kilioko wapi? Mfukoni. Lao akatangaza mwanzo, jamani, leo mtanisamehe, sikubeba pesa, hakuna atakaye kumpigania baada ya mkutano. Lakini anapiganiwa si wewe. Asemaje? Juha siku moja alipita mahala akasalimia watu, salamu aleikum, hakuna anayemjibu, salamu aleikum, hakuna anayemjibu, salamu aleikum. Atoka shamba, Juha akaingia nyumbani, akavaa vizuri, akaoga fresh, akavalia kisawasawa, akatunda na kanzu ya kuonesha, kaika senti hapo. Akipita watu wote wakamsimamia yeye, salamu aleikum bwana, salamu aleikum. Juha naye imeshika ile kanzu, wajibu watu, salamu aleikum, wajibu. Jamaa akamuuliza, kwa nini unazungumza namna hiyo? Akasema, nimepita mimi nikawasalimia hamkunijibu. Sasa nyinyi mwanisalimia, hamunisalimii mimi, mwasalimia hizi senti zilizoko hapa. Sasa ninawaambia niziwajibu. Ndio akasema, hayyuni ma lam arju tahiyatahum walau la darahima ma hayani insana. Kama si hizi pesa hakuna angenisalimia. Sasa kuna watu wanakupigania si kwa ajili ya kilioko mfukoni, ni kwa ajili kilioko moyoni. Basi roho zao tu zimewapa huyu mtu mwema, huyu mja mwema, hata na mimi nimsalimie. Lakini kuna watu wanakupigania si kwa wema ulionao hata mmoja, ni kwa mfuko ulionao. Na ushahidi niona, ukitangaza mwanzo wa kuja, poleni, nilikuwa nije na pesa lakini benki wamenikatalia. Ukimaliza bye bye, hakuna atakaye hata kukupa mkono. Sasa ukiona watu wanakupigania pigania nyumbani, wajua, niwache niwaambie kitu kimoja, mkubali hichi. Usiseme wewe nyumbani kwako, mimi ajabu watoto wangu hawanipendi, wampenda mamao. Sababu jitazame moyo wako. Wajua kijana ni hodari kusoma moyo. Ukiona tabia ya kupenda penda watoto, nenda nyumba yoyote, ukiingia tu mtoto atakupigania. Ukiwa tabia yako wewe wapenda watoto, ikiwa tabia yako mtoto hebu nenda huko, sija kanikojolea mimi, hata wako atakukimbia, hata wako atakukimbia. Kuna watu Mungu amewajalia. Wewe angalia daktari wale madaktari wajibwa, wale majibwa wa majumbani makali, akapelekwa kwake ile jibwa, sababu ule daktari ana imani sana na wale wanyama.
Lile jibwa hakubali mtu mwingine yoyote, lakini akipambana na yule daktari wa wanyama kwa nini? Ameona nini? Hajalishwa, lakini amehisi. Wajua nyoyo Mungu amezijalia zasomana kweli kweli. Wewe leo waamini kusomana simu kwa simu tu. Ushaiona bluetooth yangu hapo kwa simu yako? Mimi pia naweza kuona moyo wako kwenye moyo wangu. Nyoyo zaonana na nyoyo za sambaziana. Mungu ametuletea hizi simu kwa sisi wakosefu wa imani ili tuone kwamba ikiwa nyoyo za kizungu zaweza kupeana, je, nyoyo za Mungu? Lakini wewe umezoea mambo ya mzungu. Sijui umenifahamu? Mtu akwambia bwana, huyu mwanafunzi huyu bwana, ule ustadhi wetu pale bwana, shekhe kamwangalia bwana, shekhe kampa vitu. Mmeshaanza mambo yenu. Lakini ukamwambia simu yangu imejaa, sultani kanirushia vitu, utakubali. Va mzungu twaviamini, va Mungu twashaka shaka na sababu wewe kwako wewe mzungu aweza kufanya kila kitu, lakini Mungu ana limit. Subhanallah. Hiyo angalia Mwenyezi Mungu amwambia walau fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Ukiona watu hawakupendi wewe, mbona ndugu yangu watu wanampenda sana na nini? Yaani kutoa sio kupendwa. Kutoa sio kupendwa ni moja katika sababu. Unaweza ukatoa sana na usipendwe, lakini kupenda ni sababu ya kupendwa. Wapendelee watu mazuri, watakupenda. Kuna watu wanapendwa na hawaja. Wewe mwenye kwenye roho yako kuna watu hawapenda, hawajakupa chochote, wawapenda tu. Chembe cha Tanzania nampenda bure, si ndio? Nimeupenda ule msemo, yani nampenda bure, manake wajua maana bure nini? Lau kaulizwa sababu unasema mimi najihisi tu nampenda basi. Ana nini? Basi mimi najihisi nampenda tu. Manake ukitaja kitu umetaja thamani. Sijui sababu ya mimi kumpenda, mimi najihisi mimi nampenda. Nikisikia darasa zake kama wewe kuna watu wanapenda waimbaji, akishakusikia nyimbo yake yeye, lau kamuulize ile nyimbo yazungumza nini, ina makusudi yeye ampenda tu ile aimbavyo, basi ampenda bure. Hakuna kitu kama uwe na upendo, na ukimpenda Mungu, Mwenyezi Mungu zilainisha nyoyo zikakupenda wewe. Hapa ndipo pakubwa. Wewe wataka watu wakupende, mpende yeye. Mpende yule ambaye kwamba nyoyo zote ziko kwenye mikono yake. Lazima utaona watu wakupenda kila mmoja fulani fulani fulani. Yaani kuna watu hakuna anaowatamani aje kwao, hakuna, na akikuona ufunga macho. Na kuna watu akisikia fulani alikuwa kwa hapa anasikitika, sikujua mimi, ningefurahi sana kama naye, ningeona raha sana. Tumalizie hapa, naona time unazozenda. Tumalizie haya maneno ya huu bwana, mmeyapenda sana mimi. Akasema wadau qulubakum bitauba, tibuni nyoyo zenu. Ukiona we moyo wako mgonjwa, lakini sasa hapa si ugonjwa wa hospitali, mgonjwa katika mambo ya kheri, unasikia uvivu, unasikia hufurahi. Unajua kuna watu wakiwa kwenye kheri hawafurahi. Kuna watu wanaweza kuwa kwenye ibada lakini hakunjukiwi. Mtume swalla sallam alipiga mifano akasema, mumin akiwa msikitini ni kama ndege aliyoko kwenye bustani, anaruka akaenda huku, anaruka. Manake wewe mara utasoma Qur'ani, mara utaleta dhikri, mara utamtaja Mwenyezi Mungu, mara utasikiliza mawaidha. Yaani ukiwa msikitini unasikia raha. Anasema na munafiki akiwa msikitini ni kama ndege aliyotiwa kwenye tundu. Sisi tunaliita tundu, sijui mnalitaje lile tundu lile, mnalitaje? Hivyo hivyo, mara anatoa guu hili, anatarajia likitoka guu na yeye atafanya nini? Atatoka. Yaani ili mradi, manake mpaka akimaliza miguu ya muuma, shingo ya muuma na hakutoka. Fadhali angetulia pale pale, angepata kutoka. Hawezi, na kubaki ndani hana raha. Nakumbuka, sitoi mfano kwamba mimi ni mnafiki, lakini natoa mfano kwamba sisi tulipokuwa wadogo, baba yetu alikitutukua katika mambo ya kheri kama haya. Wadogo, watoto wote wacheza, Sisi na madarasa udogo wenu, si madarasa hata watu wazima tu. Watoto raha yao ni kufanya nini? Kucheza. Unaona? Sasa mimi nakumbuka sasa kwamba angalia sasa hivi mimi natafuta ile madarasa na mimi nikakae niwe nasikiliza. Lakini wakati ule nikiona mimi naonewa. Ndo tofauti ya imani na kutokuwa na imani. Ingawa pale si masala ya imani, ni masala mimi mwanzo nilikuwa sielewi, ni mdogo. Lakini sasa wewe waelewa. Jiangalie wakati ukiwa kwenye mambo ya kheri wajisikia vipi, na wakati ukiwa na mambo ambayo sio ya kheri. Uko kwenye mikutano ya siasa, uko kwenye mikutano ya biashara, uko kwenye mikutano ya kidunia na mikutano ya kiheri. Unajua hii mikutano yote ina natija kesho siku ya Kiyama, na ndio Mungu katika Qur'ani alituambia yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, siku atakao kuwakusanya nyinyi katika siku ya mkusanyiko. Dhalika yaumut taghabun, siku hiyo ndio siku kila mmoja wa kufurahia mkusanyiko na kukasirikia na kujutia mkusanyiko. Taghabun ni kuwa sisi tuko kwenye biashara, wengine wanasema vipi bwana biashara yako poa, mwingine soko langu, soko mara hii bwana nimeingia choo cha kike, mwingine akwambia hata si cha kike, sijui ni choo gani nimeingia. Si kila wenye biashara baadaye wanakutana, huyu anasema kivyake, huyu anasema mimi nimefaulu. Sasa Mungu anasema siku hiyo ndiyo siku mtu atakuwa akijivunia, mimi nilikuwa kwenye mkutano fulani, alhamdulillah sikukosa, mimi sikukosa mkutano wa madarsa. Mwingine atakuwa akijuta, mimi bwana mikutano yangu ilikuwa ya siasa tu. Sasa faida, sasa kwambia faida yake kwa Mungu ilikuwa na nini mikutano hii? Hakuna mikutano ile ina natija yake, yangojewa siku hiyo. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ikiwa ile mikutano ilikuwa ni ya kheri, utaona natija yake. Mungu ameisema wazi katika Qur'ani, katika sura At-Taghabun, yauma yajma'ukum li yaumil jam'i. Kwani kuna nini? Kwani siku hiyo? Dhalika yaumut taghabun. Sallallahu salama wa talafi. Angalia wewe ni mikutano gani waipenda, angalia ni mikutano gani waifurahikia. Sasa huyu atuambiaje? Atuambia dawu qulubakum bitauba, tibuni nyoyo zenu kwa tauba. Ukiona moyo wako mzito katika mambo ya kheri, taka toba, kwa sababu Mungu hakupendezi kheri ila baada ya kuwa amekupenda wewe. Mungu hakupendezi kheri ila baada ya kuwa ameshakupenda wewe. Ndio akakwambia haya, kila mambo ya kheri wajiona mwepesi mwepesi. Bwana leo kutakuwa sijui na mahala gani, tayari uko haraka, mbali kule bwana. Lakini leo kuna mwimbaji atakuja sijui uko Mtimwani, uko tayari kwenda. We hapa hapa Tanga kuna darasa hutaki kwenda. Fala rubba taibin da'athu taubatuhu ila aljannati au hatta awfadathu alaiha. Henda, nasema henda mwenye kutubia, da'athu, ikamuita yeye, taubatuhu, ila tauba yake, ila aljannati, kumpeleka peponi, hatta awfadathu alaiha, mpaka akawa yeye ni wafdi. Wafdi ni ugeni. Na katika aya ambazo kwamba zashinda maelezo yote ya peponi, yauma nahshuru lmuttaqina ila rrahmani wafda. Ya salam, wallahi jamani, ukijua hii aya hii huwezi tena wewe kuwa, yani ukiamini aya hii huwezi tena kuwa na hamu zaidi ya pepo. Ya, si pepo kukimbilia, sio pepo, lakini ule ugeni ni ugeni wa nani? Mungu asema yauma nahshurul muttaqina, siku tutakao kuwafufua wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, sisi na wazee wetu, sisi na vizazi vyetu. Lakini hawa wageni wanapelekwa wapi? Hapa ndipo patamu, ila Rahman, wapelekwa kwa Mungu, hawapelekwi peponi, kwa Mungu. Papawe popote, lakini twenda kupelekwa kwa nani? Ila Rahman. Yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda. Ya salam, siku tutaka kuwafufua wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, wale wenye takwa, ila arrahmani wafda, kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu kwamba ndio wageni wake. Yani unajua kilima cha kuambia wewe ni mgeni wa Mungu?
Leo kuna watu hawalali, akiambiwa bwana umechaguliwa wewe ni mgeni wa rais, halali. Unajua maana kuwa wewe ni mgeni wa Mungu? Yaani kuna watu hapa duniani hamu yao ni kukombea, ukimuuliza wewe bwana ukifa mimi nitaka mge peponi. Yaani usiwe hamu yako pepo, hamu yako kuwa ni mgeni wa Mungu. Khalas, mwache Mungu akupeleke atakapo. Kule kuwa wewe ni mgeni wake tosha. Ya salam. Mungu atujalie ya Rabbi tuwe ni wageni wake. Ya Rabbal alamin. Mola wetu twakuomba tujalie na sisi tuwe ni wageni wako. Sisi na wazee wetu na vizazi vyetu. Kuwa na hamu, kuwa na hamu, Mungu akujalie upate nafasi kama hii. Yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda. Ya salam, ya salam. Wallahi hakuna, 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 hakuna ladha kama hiyo. Wewe ni mgeni wa Mungu. Ay, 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 ay. Hakuna cheo, hakuna utukufu, hakuna kukirimiwa kama huu. Hii ndio piga ua. Na ni rahisi kuipata. Yapende mambo ya Rahman. Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi kudusi, irhamu man fil ardi yarhamkum. Wewe kuwa na rahma, jisikitikie wewe, sikitikia na wenzako. Khalas, Mungu atakusikitikia, atakualika kwenye uwalishi wake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tayari wakati wasema bado kidogo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Hapa nina ujumbe wa mwisho, ni basi kama bado kidogo nataka niumalizie. Sikizeni kwa makini ndugu zangu, ni ujumbe wangu. Kila kitu kina roho. Yaani mtu akakwambia bwana nina gari nzuri sana, akakupeleka ukaangalia nje, ehe, injini yake lita ngapi? Haina injini. Sasa hii gari wameniletea mimi nikae ndani hapa nifiche mvua. Gari halina injini. Injini si ndio roho ya gari? Bodi tu ile. Lakini maneno kwenye gari kitu ni nini? Injini. Kama mtu akwambie bwana mimi nina msichana mzuri, nyele paka wapi, figa sijui kifua, akakusifia kila mahali, lakini sasa uko wapi? Twende huko nyumbani, takupa bure. Ukifika kwambia lakini ankufa, lakini anaye hana. Lakini faida umpate msichana uko hai, amekufa, sasa mfanye nini maiti? Mshenzi wewe bwana, utalitukana kweli kweli, au sio? Kwa sababu muhimu ni awe na roho. Ule uzuri wote kukosa roho imekuwa hakuna kitu. Sasa ndugu yangu, na hii saumu pia ina roho. Hii saumu nayo pia ina nini? Nini roho ya saumu? Roho ya saumu, kitu cha kwanza, ulimi wako funga na madhambi. Usiruhusu ulimi wako kumtaja mtu kwa mabaya, kumsengenya mtu, kumkosea mtu heshima, kumteremsha mtu cheo chake. Ya, jitahidi ulimi wako usikosee, ndo roho ya saumu. Pili, mwili wako usile haramu, usiingie haramu kabisa. Hii ndo roho ya saumu. Wallahi, anaifunga akala haramu hajafunga, anaifunga akazungumza haramu hajafunga, anaifunga akatazama haramu. Hii ndo roho ya saumu. Kadhalika, funga mwili wako usiudhi watu, usiudhi watu mwili wako, mkono usiudhi, sikio lisiudhi, miguu isiudhi. Hakikisha mwili wako haumuudhi mtu. Hii ndo roho ya saumu. Kule tulisema kule, almuslimu man salima almuslimuna min yadihi, kwa sababu mara nyingi mtu huudhi kwa mkono, lakini waweza kumuudhi mtu kwa macho, waweza kuudhi mtu sijui kwa, usiudhi hata kwa kumpigia honi, usiudhi mtu. La mwisho, funga moyo wako na chuki, hasadi, kinyongo. Hii ndo roho ya somo. Ukiwa wewe wafunga na umuone tendo pewa wao tu, sisi hawatupi, pia na wao kwa wao, nguo nzuri huvalishwa na wao kwa wao.
Kazi nzuri upeana wao kwa wao, kualikana walikana wao kwa wao, futari upeana wao. Akhi wewe, ya nini chuki na mtu bwana? Wewe chako kilokuwa chako Mungu hampi mwingine. Wewe kuna watu wewe waweza kuona wana neema, lakini ukielezwa maradhi alionayo ukamwambia utayari tukupe zile senti alionazo. Mimi siku moja nilikaa na bonge la tajiri, bonge la tajiri, akatoa sindano akajipiga, niambia wallahi utajiri wako. Nikamwambia watu wengi basi wanaona wanakuhusudu wewe, lakini wao wana neema hawaithamini. Kuna watu wengi wa kuona wewe, akanambia wallahi nitamani nije msikitini kwako utoe darasa hilo. Nikamwambia wala usije, kuna wengine watanifahamu mimi makosa. Lakini wallahi sisi wingi tuna neema kushinda wale tunaoona katika mato yetu matajiri, wana magari. Lao tungejua siri walionazo, mtu halali miskini mpaka kwa tembe. Wewe hii ndewe kidarana na mto, gurumo zote zile zilopiga jana usiku kuna watu hawakuzijua. Sema mimi bwana Ramadhani hiyo msalala siku moja sijala mchele na la ugali. Huo ugali huo wewe ungekula na mchele ungenuka na alfajiri wewe. Kwa hiyo si kila neema waiona wewe katika mato yako kwamba yatakiwa ije kwako. Nyingine jamani, neema nyingine zimekutana na mitihani. Lao akikupa Mungu utaweza kuibeba. Shukuru wewe hapo Mungu alipokuweka wewe, shika hapo hapo. Mimi siku zote ufanya kazi, mbona mimi sijanunua gari? Mimi siku zote Mungu akupe gari watoka kuka nalo. Wangapi wana magari kutoka kuka nayo? Wewe alhamdulillah, Mungu hakupata baskeli, huanguki, watembea vizuri mwenyewe. Tena mtu tembea vizuri nyinyi. Hata mwenye baskeli kutoa kosa tu hakugonga. Akhi, shukuru. Kwa hiyo roho ya kufunga, ishi na wewe moyo wako, funga huu moyo wako na hasadi, chuki, kinyongo. Usimhusudu mtu, usimfanyie mtu kinyongo. Muombee, ya Rabbi, ulowapa wabarikie, na sisi tupe. Short and clear. Dua nzuri, kuna dua kama hiyo. Ya Rabbi, ulowapa wabarikie, na sisi utupe. Kuna cha zaidi? Itakuondoshea dhiki. Na kithirisha sana. Ukijiona wewe una tabia ya kinyongo nyongo kinyongo nyongo, dawa kubwa, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Bas, Mungu akikuondoshea kinyongo, alas wewe umefaulu. Unampendelea kila mmoja mazuri, unampendelea kila mmoja khairi. Hakuna mtu atakaye huyo hafai, huyo asiye, huyo hawezi kuingia pepo. Mashallah, kijana mzuri, mashallah, shekhe mzuri, mashallah, wewe kila mtu hapa. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kwenye sura gani ni? Suratul Hashr. Rabbana ighfir lana, tena mwanzo mwanzo, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufu. Kila baada ya swala soma hii ili Mungu akuondoshe. Ukijiona una tabia ya kinyongo nyongo, kumuonea mwenzako dori, kuna mwenzako chuki, kuna Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi.